Vita ni nzito kunako game la Bongo Flava. Msanii Harmonize ameibuka na kumtambia Diamond Platnumz kwa kumwambia kwamba kwa hapa Tanzania hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kupiga show kubwa kumzidi yeye, kitu ambacho kimesababisha gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu inafahamika kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa ndo anatajwa kuwa mfalme wa kupiga show kubwa na kali, na mashabiki kuwa na vibe anapokuwa kwenye stage anatumbuiza. Sasa kitendo cha msanii Harmonize kuibuka na yeye na kumkosoa Diamond Platnumz kwa kusema kwamba yeye ndio bingwa wa hizi kazi imesababisha mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Imekuwaje mpaka Harmonize ametoa kauli hiyo na ni kitu gani ambacho kimempa kiburi? Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize hivi karibuni amepiga show kubwa kinoma noma ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya Kawe. Wasanii walikuwa ni wengi kwenye hiyo show, lakini yeye alikuwa ni miongoni mwa wasanii waliopiga show nzito na kusifiwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, hadi kapelekea Harmonize kuposti kipande kidogo cha show hiyo kwenye Instagram yake, alafu chini akaandika ujumbe uliosomeka kwamba "No man can do this in my city Dar es Salaam, especially 2024. Hizi ni zama za Konde Boy. If you see anyone that can do half of this, tag me. I am real Christians. Whoever did before me is lucky. Cause this is my era and reign. Hashtag Konde Gang." Huo ndio ujumbe ambao Harmonize aliuandika, na hapa alimaanisha kwamba hakuna msanii yoyote anayeweza kupiga show kubwa kama hiyo aliyopiga yeye ndani ya mkoa wake wa Dar es Salaam, hususan ndani ya mwaka 2024. Hizi ni zama za Konde Boy, yani hizi ni zama zake, ni wakati wake huu wa kutamba. Alafu akasema kwamba kama ukiona kuna msanii yoyote yule amepiga show kubwa kuliko hii ambayo nimeipiga ndani ya mwaka huu hapa 2024, naomba unitagi chini ya hiyo video ili nije kuiona. Na hapa akimaanisha kwamba haitokuja kutokea, ni yeye tu ambaye bingwa wa kupiga show na mashabiki wakawa na vibe kubwa anapokuwa anatumbuiza kwenye stage, kitu ambacho kimesababisha gumzo kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu ameongea la kwake, hususani mashabiki wa Diamond Platnumz walikuja chini ya comment na kumkosoa vikali na kumtaja Diamond kwamba ndiye bingwa wa hizi kazi, anapokuwa kwenye stage uwaga anafanyaga balaa kubwa kinoma noma. Sasa mimi naomba nisiongeze neno kwenye hili, nataka wewe uniambie hapo chini ya comment. Je, kauli ambayo ameitoa Harmonize unaisadiki kwa asilimia ngapi? Je, ni kweli tumpe uking wa kupiga show kali kuliko msanii yoyote kwa hapa Tanzania? Na je, ni kweli Diamond Platnumz hafui dafu kwa Harmonize? Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.